Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu Rais wa Shirikisho la Soka nchini Tanzania TFF, Wallace Karia na ujumbe wako wote ambao umeambatana kuja katika mkoa wetu wa Tanga. Ndugu Katibu Tawala wa mkoa wa Tanga Pili Mnyema na Mheshimiwa DC, ndugu yangu Comrade Hashim Mgandilwa. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kuweza kutuamsha tukiwa wazima buheri wa afya leo tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023 katika jiji la Tanga, katika mkoa wa Tanga. Sisi tunasema mkoa wa Tanga, lango kuu la Afrika Mashariki. Tanga raha hakuna karaha, Tanga waja leo kuondoka majaliwa. Awali ya yote, ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, ni washukuru sana kwa kuweza kufika hapa. Baada ya shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na washukuru wanahabari kwa kuweza kufika. Lakini leo tumekutana hapa kwa tukio mahususi la fainali ambayo inakwenda kuchezwa saa 9 leo alasiri ya shirikisho baina ya Young Africans, timu ya wananchi na wanalambalamba Azam. Juhudi kubwa zimefanyika kupitia serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba mpira huu au fainali hizi zinachezwa leo hapa katika mkoa wa Tanga. Lakini shukrani zetu za dhati kabisa ziwaendee wenzetu wa TFF wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia, na sisi tunajinasibisha naye. Moja kwanza ni mwanatanga mwenzetu, lakini pia tunajinasibisha naye kama mwana Coastal Union mwenzetu, na ndio maana leo mimi nimeweka jezi ya nyumbani ya Coastal kuwaambia kwamba karibuni katika mkoa wa Tanga, karibuni katika jiji la Tanga. Tumesema asubuhi tukutane, moja kwa kuiambia dunia na kuiambia Tanzania kwamba mchezo huu unakwenda kuchezwa ukiwa na baraka zote za serikali ya mkoa, serikali ya wilaya na taifa letu kwa ujumla. Kuanzia juzi majuzi, Tanga imeanza kufurika wageni wengi sana. Tumepokea wageni wengi, na mimi jana usiku nimepita kwenye vijiwe kadhaa vya kahawa, vijiwe vya watu wanapopata vyakula na nini. Kwa kweli tumefarijika sana. Tunakushukuru sana Rais wa TFF, ndugu yangu Karia, kwa kuweza kuileta hii fainali hapa katika mkoa wa Tanga. Kwetu sisi ni faraja kubwa. Waswahili wana usemi wanasema, mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa kweli tumepona, kwa maana ya mahoteli yamejaa, mabajaji, bodaboda, kila mtu kwenye mzunguko wa uchumi wa Tanga katika masiku haya mawili matatu, kwa kweli tumefarijika sana. Baada ya shukrani zangu hizo kwa shirikisho la mpira TFF, kwamba Tanga waichukue kama ni fursa ya kiuchumi, kwa sababu mpira ni uchumi na uchumi ni mpira, kwamba kila wanapoona kuna namna ambavyo wanaweza wakanufaika nayo, basi waitumie fursa hiyo. Kama ulikuwa unapika kwenye restaurant yako kilo 1, sasa ongeza pika kilo 2, kwa sababu watu wa kula kilo 2 wapo. Maloji yajae na pahala kadhaa, watu waweze kutumia hiyo kama ni fursa. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikishia kwamba ulinzi na usalama umeimarishwa. Kama nilivyowahi kusema hapo nyuma kidogo kwamba ulinzi uko imara kabla ya mechi, wakati wa mechi na baada ya mechi. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa niwahakikishie tu kwamba hapatatokea mtu hata kufinywa wakati huu wa mechi hii kati ya Young Africans na Azam. Tumejipanga na tuwatake wale wote ambao wamekuja katika mkoa huu basi waje kufurahikia mpira na wasijiingize kwenye masuala ya jinai, kwa sababu ukifanya lolote la jinai nguvu kubwa ya dola itakushukia. Hatutakuwa na huruma na mtu yoyote ambaye atajaribu kucheza na amani na utulivu wa mkoa huu wakati huu wa fainali hizi za Azam na Young Africans. Lakini jingine ni kuwataka watu watakaokuja ambao wamekuja waone fursa za mkoa wa Tanga. Tanga ina fursa nyingi sana, mbali ya kuja kuangalia mpira kama sehemu ya burudani, lakini pia unaweza ukaona kuwekeza katika mkonge, kuwekeza katika madini, kuwekeza katika maeneo ya utalii, kuwekeza katika maeneo ya fursa zinazokuja na bomba la mafuta na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaitumia pia fursa ya wewe kuwepo Tanga hapa kuona namna gani ya kung'amua sehemu ya fursa za uchumi wa Tanga, likiwemo pia na eneo la viwanda, uvuvi kwa maana ya mazao ya bahari na kadhalika. Lakini pia kutumia nafasi hiyo pia kuona ukarimu na wema wa watu wa Tanga. Watu wa Tanga wanajulikana duniani kote kwa ukarimu na wema wao. Kwa hiyo kutumia nafasi hiyo kuweza kuona ukarimu wetu na tamaduni zetu na mila zetu, na nimeshauri kwamba kabla ya gemu hii kuwepo na ngoma za watu wa Tanga. Kwa hiyo kutakuwepo na msanja, kutakuwa na baikoko, watu waweze kujionea haya ambayo tumeyapanga katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, leo ni siku kwetu adhimu, ni siku kubwa. Wanasema asiye na mwana aeleke jiwe. Sisi watu wa Tanga tumejipanga kuwapokea na kufurahika pamoja kwa ajili ya kuona mchezo murua kabisa unakwenda kuchezwa na timu zetu hizi mbili kwa maana ya Azam na Young Africans. Niwatakie kila laheri, na kwa kweli mimi nimefarijika sana na nimefurahishwa sana na maamuzi haya ya TFF ya kuleta fainali hizi Tanga. Niwaombe tena siku nyingine kukiwa na mengineyo na mengineyo waanze kuifikiria Tanga kwanza kabla ya pahala pengine popote. Na kama ambavyo mmeiona hamasa na maandalizi tulivyoandaa uwanja na maeneo mengine, ndivyo hivyo hivyo tutaendelea kuandaa pale ambako mtatupa tu tip kwamba kuna mashindano haya yanakuja, fursa hiyo sisi tutakuwa ni wepesi kuzichangamkia fursa hizo na kufanya kwamba Tanga inaendelea kuwa ni center of excellence katika mambo mengi. Lakini pia naamini itakapofika wakati wa Mheshimiwa Rais wa TFF kuzungumza naye atasema jioni ya leo pia kutakuwa na tuzo. Kwa hiyo tunawashukuru tena wenzetu wa TFF, wangeweza kusema tunawapa tu fainali, tuzo ikafanyike pahala kwengine, lakini wamesema hapana, na tuzo pia zitatolewa hapa katika mkoa wa Tanga. Tunawashukuru sana kwa wema huo na ukarimu huo na kwa kutufikiria kutupa nafasi hiyo. Nisiwe mwenye kusema maneno mengi sana, niwashukuru kwa mara nyingine tena na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu. Asante.